So kama ilivyo kawaida kabisa kwenye Meet with Hakika Ruben tunakutana na masuperstar, mashabiki. Unaweza ukawa shabiki wa mtu fulani, unaweza ukawa shabiki wa mimi, tunakutana tu. Unaweza ukawa una kipaji, huna kipaji, tunakutana afu tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo popote pale ulipo, kama unahitaji kukutana na Hakika Ruben, una kitu fulani unahitaji kushare na sisi, tunakutana. So finally basi bwana, nikawa niko kazini. Then niko kazini nikapata information kwamba kuna watu wananitafuta sana. So nikarudi chap chap sana kazini kwamba kuna wageni labda ni wa maana. Nimekimbia nikakodi mpaka bodaboda. Basi nikafika zangu pale, cha kushangaza nikakutana na marafiki zangu hivi wamesafiri. Wamesafiri hivi, mlikuwa mmetokea wapi?
Umetokea Morogoro.
Morogoro.
Ndio.
Ehe, kwanza kabisa nipate idea ya kwamba mi naishi hapa, Hakika Ruben anaishi kwenye hii shule, aliwapa nani?
Tuliulizia ulizia watu wengi mbalimbali wakatuambia unapatikana Iringa.
Iringa. Sasa mlijuaje kuwa ni hapa shuleni?
Kuna baadhi ya rafiki zetu walikuwa wanaishi maeneo haya, ndo tukawa tumekuposti siku moja, wakasema huyu mbona tupo naye huku.
Aha, anaishi maeneo haya hapa ni nani? Ah, ni mwalimu yule mazoezi, sogea. We hapa ulikuwa unaishi, ulikuwa unajua kuwa naishi hapa?
Hapana, nilikuwa sijui, ila nilipata tetesi kutoka kwa mama kwamba huyu mtu anajulikana julikana huko kwenye mitandao.
Ehe.
Baada ya kufuatilia tukaona ni kweli ni wewe.
Sasa si tulikuwa tunafanya kazi wote hapa, ulikuwa hujanitambua?
Nilikuwa sijakutambua kabisa.
Lakini ulikuwa unahisi hisi.
Nilikuwa nahisi kwa nikiangalia angalia zile video zako nikiangalia na lakini mbona kama sio yeye? Lakini siku nikapata uhakika.
Kwanza wewe majina yako unaitwa nani?
Naitwa Lightness.
Unafanya kazi gani hapa shuleni?
Na hapa ni mwalimu mwanafunzi.
Ah, ni mwalimu wa kujitolea wa field maana yake.
Ndio.
Aha. Na wewe hapa idea ya kunifahamu mimi ulijua juaje kuwa kuna Hakika Ruben?
Mimi nilikuwepo kanisani, mimi ni Mwadventista Msabato.
Ehe.
Kwa hiyo nilikuwepo kanisani nikakutana na rafiki yangu huko, akaniambia ile shule tunaijua ni shule ya nani? Ya Hakika Ruben. Nikamwambia sasa mbona haijaandikwa Hakika? Akasema mwanzoni watumia jina la Hakika, lakini kwa sasa hivi ni TY. Akanielezea, akaniambia kwamba hata sasa hivi ukiingia mtandaoni utamkuta. Nikamwambia sawa. Nilipofika shuleni nikaelezea wenzangu, lakini jina sikulikumbuka. Nikaa naambia alisema ni shule yake.
Hebu nipe nani idea mara ya kwanza kabisa nimetokea tukaonana pale, ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana, yani hatari.
Ilikuwa kuwaje?
Yaani kama vile naota.
Kwanza ulivyoulizia ulikuwa unaamini kuwa kweli naishi hapa?
Sikuamini, ndio maana nikaamua nije nijishuhudilie.
Ujishuhudie. Klipu ipi ulikuwa unaikumbuka sana kila muda?
Ile, guys, are you serious?
Kitu gani ambacho huwa kinakuvutia sana kwenye kazi zangu za sana?
The way unavyoongea, unavyowasilisha. Yeah, kama hivyo yani ni better sana.
Ni beta sana.
Yeah.
We cha kwanza kabisa ulichoshangaa tulivyokutana na vile ulivyokuwa unafikiria. Unajua ukiwa kwenye unamuona mtu kwenye mitandao na ukimuona halisia, kuna kitu unaanza kushangaa, halisia kumbe Barnaba Classic ni mfupi hivi. Kipi ulishangaa sana kwamba ndo huyu?
Cha kwanza nilichoshangaa ni the way ulivyo. You react ni serious sana. Sikutegemea kwa sababu mimi ndo ambaye hata wenzangu kupo hawakufahamu. Mimi ndo ambaye napenda sana vichekesho vyako vya mtandaoni, unavyowasilisha nini TikTok, mimi ndo ukiangalia followers ukinifuata mimi nipo. Halafu nilichoshangaa kingine sikutegemea kama yani kwanza ni kama surprise. Je, huyu ni Ruben ambaye namshabikia mtandaoni TikTok au what? Kwa hiyo unikuta yani kama surprise vile, ila I feel good and happy.
Kwa kweli. Na wewe mwenzetu, kitu cha ajabu ambacho ulishangaa, ndo huyu ni nini labda?
Yaani mimi nilivyokuona vile, alafu nikikuangalia na TikTok nikasema hivi huyu ndo yeye kweli? Yaani nikawa kama vile siamini. Yaani hata jana nilivyokuona yani nilikuwa siamini amini vile, yani ndo yeye kweli. Lakini kwa jinsi unavyoongea nikaona kama ndo yeye.
We kwenye akili yako ulijua Hakika Ruben ni mrefu au ni mfupi?
For sure mimi nilikuwa nahisi Yani kimuonekano yani. For the first day kwanza nilivyokuona. Na pia nikaangalia kuna clip fulani hivi uliituma, ulikuwa unakula misosi fulani hivi, mikuku, minyama kama yote yani. Kasema jamani huyu kweli ndo anaishi hapa. For the first day nilikutana naye pale. Unatoka hivi na sisi tunatoka kule kazini tunaingia hivi. Nikakuangalia lakini nikasema hapana sio yeye. Lakini baadaye mwenzangu nikaja kuniambia. Kaniambia mbona mama akasema yule pale ndo mwenyewe? Nikasema Nikachukua tena simu kuangalia clip. Nikasema hapana, nitamuuliza. Lakini nimeenjoy sana kukuona.
Huyu hapa yeye ni mwalimu wetu hapa hapa. We clip gani huwa achana na clip. Wewe kama wewe mtandaoni unajua wananijua mi mtu nacheka muda wote, sijawahi kuwa serious muda wote ni comedy tu. Wewe unavyonionaga mtandaoni na kwenye maisha ya kawaida kabisa unaonaje?
Mimi niseme tu kikweli, kwanza mimi ni mwalimu wa TY hapa. Niliajiriwa toka 2019 kwa shule yako. Sasa mimi ninavyokuona, still now tangu nilivyoajiriwa hapa uko fresh, uko safi, japo sasa una vile vichekesho ambavyo sasa unakuta mtu yani hata kama alikuwa amesadi
Sasa still now ndoni.
Manake hujajua au ni nini? Manake
Still now. Still nini?
Haujui manake?
Still si sasa hivi. Alafu na now. Now si sasa hivi. Sasa ukisema still now nini?
It mixed hapo, it means hapo nimechanganya, I just mixed it.
Na wewe ni mwalimu.
I'm a teacher, yes, professional teacher. So it means that when I'm talking, it means that I tried to do it, to done a mistake. So can cool down altogether.
Clip gani wewe huwa inakuvutia sana, huwa unaikumbuka kila mtu?
Wewe kunywa pombe, kunywa bia, enjoy maisha.
Mambo ya tatu.
Mambo ya tatu, wachia wale tatu, maana nasikia wataungua mpaka watajua kwamba uji ni juisi ya unga iliyochemshwa.
Na wewe clip gani huwa unaikumbuka sana kwa mara ya kwanza ulivyoona ukawa interested na mimi?
Mara ya kwanza niliona hii aloizungumzia hapa. Priska, are you serious?
We please, ka clip ambayo ukiachana na hiyo ya are you serious, clip gani ya kwanza kabisa ulioiona inayonihusu mimi?
Ile unayosema kwamba hey you guys be serious. Wakati wengine wanawaza habari za ufalme wa mbinguni, nyinyi mnaniwaza mimi. Uko serious wewe? Wengine wanafunga na kuomba, wako makanisani wanakesha, afu wewe umekaa unaniwaza mimi Ruben. Guys, are you serious?
Na kama unajua kila muda ukiwa unaangalia clip zangu kuna muda unasema yani kama ningekutana na Hakika Ruben ningemshauri hiki na hiki, kipi ungeweza kunishauri?
Mimi cha kukushauri labda tu uendelee kuongeza juhudi katika kazi yako, yani nahisi tu utafanikiwa.
Ehe. Na kingine?
Yani mi hakuna kingine ila nilifurahi tu kukuona basi na kuweza hata nikikuona nikushauri kwa hicho.
Nashukuru sana, ila sijajua nyinyi mnafanya kazi sehemu gani. Wewe unafanya kazi sehemu gani?
Mimi ni mwalimu mwanafunzi. Saizi nipo kwenye mafunzo ya awali shule ya Hasani Academy Primary School.
Unatumia majina gani kwenye mitandao?
Mana Dipolish.
Mana Dipolish. Ndio na kwenye NIDA iko hivyo hivyo.
Kwenye NIDA ni natumia ni Esther.
Sasa mbinguni utatumia jina gani? Maana kule wanaita majina, wanaweza wakaita Mana Dipolish alafu ukabaki kimya. Kwa mbinguni utatumia lipi?
Mimi nitatumia jina la Esther.
Wakiita Mana Dipolish ya usimame. Wewe kwenye mitandao unatumia jina gani?
Kwenye mitandao natumia jina la Violet Katula. Ingia pale unanikuta.
Ndio na kwenye NIDA liko hilo.
Na kwenye NIDA lipo vile vile.
Au unaitwa Precious Masala. Wewe na wewe unatumia majina gani kwenye mitandao?
Ellen.
Helen.
Yes.
Ndio hilo hilo liko kwenye vitambulisho.
Hilo hilo.
Aha. Wewe hujatuambia majina unayotumia kwenye mitandao.
Hata situmii mtandao.
Huo unaziona wapi sasa?
Naziona tu huko.
Kwenye simu za watu.
Huko mjini mjini.
Madam, wewe unatumia majina gani huko kwenye mtandao?
Lightness Kamwela.
Ndio hilo hilo ambalo liko na kwenye NIDA.
Ndio.
Teacher, wewe unaangalia clip zangu kwenye simu au kwa mtu mwingine?
Kwenye simu.
Wewe uko kwenye mtandao?
Ndio.
Unatumia majina gani?
Shadrack Kalinda.
Hilo hilo.
Ndio.
Una mtu?
Sina mtu.
Kwa hiyo hujaoa bado?
Bado sijaoa.
Sasa jinadi hapa.
Hawa ndio wenyewe nitawachukua.
Aha.
Nitachagua.
Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Pia hata kama sio hawa, hata kama uko mkoani, huko upo nje ya nchi, huyu kijana yuko single, unaweza ukatuma maombi, unani DM mimi na kuconnect. Jimbo liko huru hili. Na wewe unatumia majina gani kwenye mtandao?
Mimi natumia Hopeness Kamota.
Hilo hilo ndo original.
Ndio hilo original kabisa.
Una talent gani nyingine nje ya nani kuwa happiness?
Talent yangu mimi.
Au una mdomo nayo ni talent?
Hamna, kuongea sana siwezi. Ila tu hivyo yani.
Aha. Aya, basi nashukuruni sana na nashukuru sana kwa wote ambao mmekuwa mkitazama kipindi chetu. Utaratibu ni ule ule, ni swala la kusubscribe, sio tena mpaka kila siku nikae nawakumbusha sijui subscribe sijui nini nini nini. Umetazama mpaka hapa, unachoshindwa kusubscribe ni nini? Lakini kama unahitaji kukutana na Hakika Ruben, Meet with Hakika Ruben, karibu sana. Tunakutana na watu tofauti tofauti, so kazi yangu mimi ni kukuletea content. We kazi yako ni kucomment, kulike na kusubscribe. Thank you so much, you are just welcome.